Katika Mathayo 15. Maana huyu mama alikutana na mikasa kwa Yesu kama ambavyo Wakristo wengine tunakutana na mikasa, lakini wengi tunafeli. Huyu mama alifikia sehemu akaambiwa, siwezi kutoa chakula cha watoto niwape mbwa. Kwa tafsiri ya wapendwa hapa, maana kuna wapendwa hapa wananikasirikiaga, hata nikiwaonya hapa nikiwakemea wananikasirikia kidogo, wiki mbili hivi wananibipubipu kama hawaji kanisani hivi wananitikisa tikisa. Kwa taifa mimi sitikisiki. Bwana asifiwe. Unajua tuna washirika kama hao ambao ni watu wa kukwazika kirahisi. Hivi jaribu kuwaza, unamwambia Yesu mponye mwanangu, anasema chakula changu siwapi mbwa. Manake wewe anaongea na wewe ni mbwa. Wewe reaction yako ingekuwaje? Wakristo hapa tunaambiwa vitu vidogo vidogo tu. Tunaonywa mambo madogo madogo, usikose ibada ya Jumapili, usikose Jumatatu, usikose hivi, usikose hivi. Tunaonywa mambo madogo madogo, unakwazika. Wakati mwingine hata nikihubiri unaamua kwenda kukaa nje, unaamua sijui una roho gani? Ungeitwa mbwa wewe ingekuwaje? Si ungenipeleka Madema? Si ungeniwekea ushahidi wa tepu kwamba mtumishi aliniita mbwa, lazima nilipe fidia, atanijua mimi nani? Lakini mwanamke pamoja na mikingamo yote anatafuta uponyaji wa mwanaye, akasema liwe liwalo, niwe mbwa, niwe nyoka, niwe si nani, mwanangu lazima apone. Sema amina. Akamwambia Yesu, najua mimi ni mbwa mkana nayo, lakini pia mbwa wanakula chini ya meza bwana zao, nipe hayo makombo nipone. Sema amina. Mwambie jirani yako uwe na tabia chanya ya Kikristo. Wakati mwingine mchungaji anazungumza vitu vinakuchoma, vinakukwaza, vichukue hivyo kama ngazi ya kwenda hewani. Chukue hivyo kama ngazi ya kupanda kiroho. Unarudi nyumbani unamwambia Jehova, mtumishi wako amesema maneno haya, yamkini ameona udhaifu wangu, lakini Bwana nitie nguvu. Sio unasema yani sasa amefikia hapa, tutaona. Utamuonyesha nani hapa? Mimi nilipokuja hapa Zanzibar sikuwa na mke, sikuwa na mtoto. Sasa hivi hata nina kifua cha kuegemea. Wote nyinyi mkiniacha, Tumaini hawezi kuniacha. Wote kabisa muamue, bwana hatukutaki, umerudi nyuma, wewe si nini na nini, wote mwende. Tumaini anasema wewe ndo mpenzi wangu, wewe ndo mume wangu, sikuachi kufa na kupona. Umeielewa hiyo? Mwizi jirani yako hiyo sindano inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kundi kama hili anaibuka mtu mmoja au wawili, wanataka kumuonyesha mchungaji nguvu zao, wanataka kuonyesha mchungaji uwezo wao. Wanapoteza muda. Unapoteza muda. Hapo kuna watu watakatifu wanaenda mbinguni. Kuna watu wanampenda Yesu, wanasema kama Yesu naniita mimi mbwa na niwe mbwa, lakini uponyaji hapa lazima utoe uponyaji. Sema amina. Sema amina, sema amina. Yaani Yesu niite mbwa, uniite nyani, uniite nani, uponyaji lazima utoe. Na ndio maana mimi siogopagi mzungu akiniita nyani. Kama huyu kwenye mazingira yangu lazima ninachokitaka atoe. Sema amina. Eti ukiitwa nyani unakasirika, wewe nyani kweli? Nene kaniita nyani nene. Kwani nene wewe nani? Wewe nani? Usijiingize kwenye makwazo unapomtafuta Mungu. Usijiingize kwenye kukwazika unapomtafuta Yesu. Wewe tumia kila kwazo kuligeuza kuwa kitu chanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu.